Habari za ulimwengu. Dodoma. Wanafunzi watatu wa UDOM wafariki katika ajali ya gari. Ajali ya gari imesababisha vifo vya wanafunzi watatu wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM na wengine watano kujeruhiwa katika moja ya barabara zilizopo chuoni hapo. Ofisa uhusiano wa UDOM Beatrice Batazari amesema ajali hiyo ilitokea Juni tarehe 4 mwaka 2022 saa 2 kamili usiku na waliofariki ni Hana Meshaki, Zila Mpenda na Mpeli Mahenge. Inadaiwa walikuwa wanatoka katika mahafali ya dini yaliyofanyika chuoni hapo. Kamanda wa polisi Dodoma Martha Otieno amesema ni kweli kuna tukio hilo na ninaandaa taarifa kamili nitaitoa hapo baadaye. Pwani. Wanaodaiwa kubaka, kuiba na kujeruhi kwa panga wasakwa. Jeshi la polisi mkoani Pwani linafanya uchunguzi na kuwasaka wanahusika na uvamizi uliotokea wilayani Kisarawe, ikidaiwa kundi la watu wanaokadiriwa kuwa wanane lilivamia nyumba moja kufanya ukatili wa kubaka, kuiba mali na kujeruhi kwa panga. Inadaiwa watu hao walifunga makomeo nyumba za jirani ili wasiweze kutoka na kutoa msaada kisha kufanya ukatili huo. Majeruhi Estim Sevenila amelazwa hospitali ya wilaya ya Kisarawe baada ya kukatwa na mapanga. Mbeya. Kanisa la muondolea wakfu aliyekuwa askofu wa Konde. Kanisa la KKKT Dayosisi ya Konde limemuondolea wakfu wa ukosofu wa uaskofu aliyekuwa askofu wa dayosisi hiyo Dr. Edward Mwaikali kuanzia leo hii baada ya kugoma kurejesha vifaa ili vitumike kwa mrithi wake kwa mujibu wa taratibu za kanisa hilo. Pia vifaa alivyokuwa akitumia vimeondolewa wakfu, navyo ni pete, msalaba, fimbo, kiti cha uaskofu na mavazi ambayo alikabidhiwa Januari tarehe 18 mwaka 2018 alipokuwa wakfu akiongoza dayosisi ya Konde. Uamuzi huo umefanyika wakati wa ibada ya kumweka wakfu mrithi wake Dr. Godfrey Mwakihaba. Usafirishaji wa wanyamapori nje ya nchi wasitishwa. Hiyo ni siku moja tu baada ya mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA kusema wenye leseni ya biashara ya nyara TDL wataruhusiwa kusafirisha wanyamapori hai nje ya Tanzania. Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Pindi Chana amepiga marufuku usafirishaji huo. Amesema zoezi hilo limesitishwa mara moja hadi serikali itakapopata taarifa rasmi kutoka taasisi husika na kuamua vinginevyo. Taarifa ya TAWA ilisema serikali imeruhusu usafirishaji wa wanyamapori waliosalia kwenye mazizi na mashamba ya ufugaji baada ya zuio la mwaka 2016. Nayo maliasili imeweza kusema wanyamapori hai kusafirishwa nje ya Tanzania. Hiyo ni wanyamapori walioruhusiwa kusafirishwa nje ya nchi ni wale waliobaki kwenye mazizi na mashamba ya ufugaji baada ya zuio lililotolewa mwaka 2016. Ruhusa hiyo imetolewa kuanzia Juni tarehe 6 mwaka 2022 hadi Desemba tarehe 5 mwaka 2022 na itahusisha walio na leseni ya biashara ya nyara TDL na usafirishwaji utafanyika viwanja vya ndege vya GNIA na KIA. Shinyanga. Mume adaiwa kumuua mke, atenganisha kichwa, kiwiliwili na mikono. Bundala Matthew, mkazi wa mtaa wa Nyanshimbi mkoani Shinyanga, anashikiliwa na jeshi la polisi akidaiwa kumuua mkewe Rehema Nyangila kwa kumcharanga mapanga kisha kutenganisha viungo vya mwili, ikidaiwa chanzo ni wivu wa mapenzi. Inadaiwa mtuhumiwa Vitupa viungo vya marehemu sehemu tofauti tofauti. Mtoto wa marehemu Ezekiel Bundala alishtukia baada ya mama yake kutoonekana kwa siku mbili na kuona viatu vya baba yake na beseni vikiwa na damu mbichi. Baada ya kutoa taarifa polisi, mtuhumiwa alikamatwa Mei tarehe 27 mwaka 2022. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Shinyanga Godfrey Kiando amesema uchunguzi bado unaendelea. Bangladesh. Moto mkubwa waua 16, wajeruhi zaidi ya watu 170. Moto mkubwa ambao bado chanzo chake hakijajulikana hadi sasa umezuka katika ghala la kuhifadhi makontena Sitakunda kusini mashariki mwa Bangladesh na kuua takribani ya watu 16 na kujeruhi zaidi ya 170. Daktari mkuu wa hospitali ya Chittagong walipolazwa majeruhi Elias Kundwat amesema idadi ya vifo inaweza kuongezeka kutokana na baadhi ya majeruhi kuwa katika hali mbaya. Ni raia huyo wa Nigeria asafiri kwa pikipiki kutoka London hadi Lagos. Kunle Adeyanju mwenye umri wa miaka 44 aliondoka London mnamo Aprili 19 mwaka 2022 na kuwasili Los Angeles Mei 29 mwaka 2022 baada ya kupita zaidi ya kilomita 13,000 maili 8,000 katika nchi 13 zikiwemo Ufaransa, Hispania, Morocco, Mauritania, Senegal, Mali, Burkina Faso, Ivory Coast, Ghana na Benin. Lengo la safari hiyo lilikuwa ni kutafuta fedha kwa ajili ya mapambano dhidi ya polio kama kumbukumbu ya kifo cha rafiki yake aliyefariki kwa polio, na alipata umaarufu kwa kutumia picha za kila siku na maoni ya safari aliyoita London to Lagos. Na katika michezo na burudani, tukielekea katika kufuzu AFCON 2023, timu ya Tanzania Taifa Stars na Niger zatoka sare ya 1-1. Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imepata sare ya bao 1-1 dhidi ya Niger katika mechi ya kufuzu AFCON 2023 kwenye uwanja wa D Limite jijini Cotonou nchini Benin. Tanzania ilitangulia kupata bao katika dakika ya kwanza kwa kupitia mfungaji wake George Mpole wenyewe aliyotumia uwanja wa nchi ya jirani walisawazisha kupita kwa Daniel Sosak dakika ya 26. Mchezo huo ni wa kundi F. Timu nyingine katika kundi hilo ni Algeria na Uganda, na mchezo ujao wa Tanzania ni siku ya Jumatano ijayo Juni tarehe 8 mwaka 2022 dhidi ya Algeria jijini Dar.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.